Hofu ilizungumza ndani yangu, nilikata tamaa, niliona siku zangu zimekaribia. Oh, adui alinicheka, Mungu aliyatazama madhaifu yangu. Ah, akatazama kulalama kwangu na kulia kwangu. Oh.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, mambo vipi? Natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye skrini yako unatazama ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa Sadi TV. Bwana, anaitwa East African Boy Checho Brown akishua, nyuma ya kamera yupo Director M. Niko na mzee mzima hapa unayemtazama. Na imani kwamba ni kwa mara ya kwanza unamtazama kupitia skrini zetu za Sadi TV. Na niseme tu siku zote mimi huwa sijakuacha kwa sababu kila kinachoendelea nyumbani kwetu hapa napaswa kukujuza. Bwana, niko na Kevin Heri, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye juzi kati tumekutana na kibao kipya ambacho mshikaji anaelezea ugumu wa maisha, sistake mgonjwa nini na nini, kama anaipoteza nani hivi, afu mwisho wa siku mambo anakuwa ni hivi hivi. Tukaona bana, ni bora tumtembelee ndugu yetu kuweza kupiga naye story kwa sababu ni kwa mara ya kwanza. Lakini pia mshikaji huyu hapa, ina maana sanaa yake ya uimbaji kuna namna bwana inamtoa. Kuna shows kibao ambazo nimewahi kushuhudia mshikaji akiperform, lakini pia hata kwenye makanisa mshikaji anapiga ududu mwingi sana. Bwana, niko naye hapa Kevin Heri, inabidi tuzungumze naye uweze kufahamu yapi yaliyomo na yapi ambayo yanaendelea. Mambo ni aje mwanangu?
Ah, fresh.
Mzima.
Amani kabisa.
Kevin Heri. Na kufahamu mimi, labda iwe nafasi pia kuweza kuwafahamisha, labda pengine bwana kuna zile bwana Kevin Heri sio Heri bwana, kuna nyingine tena.
Kwanza ni wasalimu watu wote, shalom. Kwa majina yangu naitwa Kevin Heri, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninawashukuru wote ambao wananisikiliza kwa muda huu. Tuendelee na huduma cause
Bwana, kuihubiri Injili kupitia nyimbo kuna kazi fulani hivi tofauti na vile ambavyo watu wanasoma Biblia, Yesu alisema hivi, ni kweli?
yeah, really, really. Yeah.
Bwana, kawaida Kevin Heri huwaga inakuchukua muda gani kuweza kutengeneza wimbo kasa dakika 3 hivi ili kuweza kufikisha kwa jamii?
Cause sina muda maalum kwa ajili ya kuandika. Mimi popote ninaweza kuandika nyimbo. Hata vitu tunavyoongea hapa kuna melody inaweza ikaja nikaandika, kwa sina muda maalum.
Sawa, na imani Kevin Heri kuna namna pia nimewahi kumuona hapa nyumbani akifanya kazi, lakini pia namuona pia akifanya kazi huko nje. Natamani kuweza kufahamu situation inakuwaje ambapo inakufanya Kevin Heri uweze kutoka nje kufanya kazi pia.
Ni vile tu Mungu ambavyo anaruhusu. Mungu akiruhusu nifanye hapa, ninafanya hapa. Mungu akiruhusu nifanye kule, ninafanya kule. Siwezi kuacha kufanya hapa kwa sababu niko hapa. Hapana, kwa hiyo kila sehemu ninahudumu tu kwa sababu Mungu ameniruhusu kuhudumu kwa muda huo mahali hapo.
Kikubwa safari, kila safari huwa inaanza kama masiara, lakini pia unapoona kwamba mbona hii inaifanya bwana kama inaleta impact, mtu unaichukulia serious. Kwa upande wako wewe kuingia kwenye game ya uimbaji ilianza kama masiara na then ikaja ikawa serious.
Nadhani ilikuwa hivyo kwa sababu sikuwahi kuwa na vision ya kuwa mwimbaji kabisa. Lakini ilitokea tu hivyo ghafla na nikawa nimependa. Kwa sababu Mungu alinichagua kufanya hivyo.
Kuna namna uimbaji wa Kevin Heri naiona kama blues za Kimarekani, kule unajikuta nyimbo zinaenda taratibu sana. Kwa nini uliamua kuchagua kuimba nyimbo ambazo ziko very slow kabisa, unakuta zinaenda taratibu, beat ambayo imetulia, emotion fulani ambayo ukisikia unapata na usingizi moja kwa moja? Kwa nini uliamua kutoka na zile?
Lakini track ambazo nimeziandaa, kuna zingine watu watadhani ni Bongo Flava kabisa, lakini tunahudumu.
Na imani kuna wimbo fulani hivi ambao nimewahi kusikia, ni wewe. Mithili ambayo ilipita mule ndani, nilidhani mwanzoni mwanzoni kafikiria labda pengine ni Bongo Flava, kwa sababu the way unavyoelezea kwamba bwana maisha yangu Mungu uliyatoa hapa nini na nini na nini, muondoko kama Bongo Flava fulani hivi. Hakuna namna watu wanakufananisha kama na mwimbaji fulani hivi wa Bongo Flava.
Hapana, hapana, sijawahi kufananishwa na mwimbaji wa Bongo Flava. Sema kipindi kile nitoe ile track watu walinifananisha sana Good Luck nini. Yeah, kwa
Amenikomboa ni miongoni mwa tracks ambazo nazielewa sana kutoka kwako, na imani labda pengine watazamaji kupitia Sadi TV hawajawahi kukutana na hicho kibao. Natamani uweze kupita kidogo vile ambavyo ulipita mule ndani kwenye Amenikomboa, ili kikubwa kuwaleta attention watazamaji wetu, lakini pia tuweze kuwaambia kwamba wanaipata wapi. Hebu jaribu kupita kidogo na ile Amenikomboa.
Hofu ilizungumza ndani yangu, nilikata tamaa, niliona siku zangu zimekaribia.
Oh, adui alinicheka, Mungu aliyatazama madhaifu yangu. Ah, akatazama kulalama kwangu na kulia kwangu. Oh, oh, oh.
Kanikomboa inapatikana kwenye digital platform zote za muziki.
Asante sana. Bwana ni Kevin Yeri amenikomboa, lakini bwana nikujuze tu na imani kama mwezi mmoja tu hivi umepita na kama sio wiki tatu. Bwana Kevin Yeri alikwenda kuachia kibao chake kipya. Kilikuwa kinaitwaje kile?
Umenijaribu.
Umenijaribu. Kweli Mungu kakujaribu mzee, natamani kuweza kufahamu Mungu alikujaribu kwa vitu gani hivi?
Cause nilikuwa Dar es Salaam. Ni story fupi mpaka ilinifanya mimi niandike track hii. Nilikuwa Dar es Salaam na nilikuwa sijategemea kurudi huko mapema hivyo ya. Lakini ilitokea nilienda kwenye kongamano kuperform usiku. Sasa nikakuta kila kitu kimeibiwa ndani, unaona? Sasa unakuta umepanga kila kitu, yani kila kitu hakubaki hata kitu kidogo yani. Hata simu nilikuwa nimeacha tu chaji, kwa siwezi kwenda nao kutanizimia. Kwa kila kitu nikakuta kimeisha, afu nikatafuta nikawapigia wazazi. Wakaniambia tu bana, wewe rudi tu huku nyumbani ili kwamba ukijipanga tena ndo utarudi. Kwa hiyo kuna namna nilijiona nimerudi zero sana kutokana na hatua nilikuwa nimepiga kule. Kuna mahali nilikuwa naona ninaenda na nilikuwa nishakiri ndani yangu kwamba huu mwaka nisipotoka basi itakuwa ni nani sana.
Mkono wa mtu.
Kumbe ndo mwaka ambao Mungu anapanga kwamba huu mwaka ndo mwaka nitakuonesha kama mimi ni Mungu. Yaani kuna muda utalaumu, kuna muda utalia. Kwa hiyo nilirudi bila kupenda, niliona mambo yangu, nimepoteza namba za watu wa muhimu, wa msingi sana ambao walikuwa wananibeba kwa moyo mmoja. Kwa hiyo nilipofika tu home nikaandika hiyo nyimbo Umenijaribu.
Kuna namna vile mtu anavyopitia pia anapata funzo moja kwa moja. Kupitia hilo sakata ambalo umezungumza kwamba ulikuwepo kwenda kuperform kwenye kongamano fulani hivi, kurejea nyumbani ukakuta kila kitu kama wamekusaidia kuvihamisha vile vitu. Na imani vipi, uliwahi kuhisi kitu hicho kabla wewe kuweza kwenda nani kwenye kongamano kwamba labda pengine inaweza ikatokea?
Hapana, kwanza lile kongamano nilikurupushwa, sio kwamba ilikuwa nilipigwa tu simu na kiongozi, bana nitakuja kukupitua hapo tuende kwenye kongamano, natakiwa ukaperform, yeah. Kwa hiyo siku, yani kwa ile haraka sikuwa na hisia yoyote. Ila kumbe Mungu ndo alikuwa amepanga aanze safari ya kunifunza au kunikuza zaidi. Yeah.
Majaribu yanapozidi ndo kwamba mtu neema inakaribia. Hii kitu ina ukweli mzee.
Mimi ninaamini hivyo. Ninaamini hivyo ya kwa sababu mpaka sasa hivi nimemwona Mungu sana. Unajua hiyo ndo track ya kwanza nimeachia hapa nyumbani, lakini kwa nasikia watu comment zimekuwa tofauti na track ambazo nilikuwa ninafanya kule. Comment zimekuwa nyingi sana, namshukuru Mungu. Yeah.
Hivi tunawezaje kumtofautisha Kevin Yeri wa miaka ya 2007 hivi na Kevin tulionaye sasa hivi?
Cause sijui, lakini kila mtu ana namna yake anavyozungumza kuhusu mimi, sijui. Lakini mimi namshukuru Mungu tu kwa kila jambo na kila vile ambavyo mtu ananitazama.
Mwanzo wa picha Kevin Yeri tunazama kwenye masuala ya uimbaji, ilikuwaje?
Mimi nilianza kuimba kwaya, japokuwa nilikuwa ni dancers, lakini ilifika hatua nika kuna mtu alikuja kunishauri tu nikawa naenda kuimba. Nilienda ili nimridhishe, lakini siku ya kwanza nilivyoenda nikajikuta nimependa kwenda tena. Nikajikuta tena nimependa kwenda, kwa hiyo nikawa naenda tu, lakini nilikuwa najua sijui kawaida yani, lakini nilipenda tu kuimba. Unaona? Kwa hiyo ilitokea hivyo nikaja kujikuta nimekuwa ni mwimbaji, nafanya kitu nashangaa watu wanafurahi, naona sasa wanafurahi nini? Ya, kwa sababu nikaja kujua kumbe naweza kufanya na watu wakabarikiwa.
Miongoni mwa vitu vigumu katika maisha, wewe unaweza ukawa na kitu gani ambacho unaona kabisa hichi hapa kigumu katika maisha?
Kuishi bila maombi. Mimi nadhani kuishi bila maombi ni kitu kigumu sana. Kwangu, sijui kwa mtu mwingine, lakini kuishi bila maombi ni vibaya sana.
Mwanzo wa imani, kweli umeokoka mzee au kuna namna uimbaji ndio ulituvuta kidogo kwa Yesu?
Unajua kuna wakati imani inashuka, kuna wakati imani inapanda. Ya, kwa siwezi kujinani moja kwa moja. Unaweza nikatoka hapo nakutana na jaribu gumu zaidi, imani ikashuka. Unaona? Kwa hapo moja kwa moja nitakuwa nimeondoka nje ya nani hivyo ya wokovu. Kwa hiyo ninachoamini tu ni kwamba vile Mungu ananifahamu, Mungu mwenyewe ndo anajua. Cause mimi naamini tu kwamba ninafanya huduma kwa moyo mmoja na kweli.
Umenijaribu Mwenyezi Mungu. Ulitaka kutuma ujumbe gani hasa hasa kwa watu ambao walikuwa wanasikiliza wimbo wenyewe?
Watu wanapitia situation ngumu sana. Karibuni nyimbo zote ambazo ninaimba, ile sijaimba tu kwa ajili yangu, hapana. Lakini nimeimba pia kwa ajili ya watu ambao wanapitia situation ngumu. Watu wanapitia majaribu magumu sana. Watu wanakutana na vitu vigumu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kumfariji kila mmoja ambaye anapitia situation ngumu na ambaye ataingia kwenye situation ngumu.
Kuna namna kwamba bwana, mimi kipindi kuna wimbo fulani hivi niliutengeneza kwa dakika chache sana kutokana na hisia niliyokuwa nayo kupitia kitu ambacho kilinikuta. Ni wimbo gani ambao uliwahi kuutengeneza kwa dakika chache sana na ukaumaliza kabisa?
Mimi mara nyingi nyimbo zangu sitaki kukurupuka, lakini kama ni mtu amenipatia nimwandikie, hata siku moja naweza kumaliza. Lakini nyimbo zangu mara nyingi napenda kupause, yani hata verse ya kwanza natulia, nakaa hata siku ngapi, ili mradi nipate hata chorus ambayo itawafikia watu, watu wanaona ni Yesu.
Umenijaribu kidogo ulivyopita mle ndani, ili kikubwa watu wanaokutazama waweze kuburudika hivi.
Yeah, yes.
Tupite kidogo hivi ulivyoimba umenijaribu.
Unataka niimbe? Sawa.
Na sina la kusema, maana ni kusudi lako najua, siwezi kufuru, maana ukulipia ushuru. Mapenzi yako yatimizwe, hakuna baya, yote sawa, wala sioni haya, na ya maumivu yasizidi, nikaja nkazunguka kila madhabahu kufata imani kupona, nikakukosa wewe, nikaenda kwa waganga, nikaenda kwa manabii.
Bwana, umenijaribu hii kutoka kwake Kevin Heri, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nyumbani kwetu. Bwana, na imani hata tukizungumza mambo mengi sana na Kevin Heri hatuwezi kumaliza kwa sababu vipo vitu vingi sana ambavyo anavifanya, lakini pia vinakufikia wewe kwa wakati. Lakini kitu cha ungwana kabisa ni wewe kuweza kutembelea pale kwenye YouTube, lakini pia digital platform zote anapatikana kama Kevin Heri. Bwana, utakutana na kazi zake nyingi, midundo ya kutosha, lakini pia kama unahitaji wimbo wa kukufariji zaidi, hivi kwa wale ambao walivunjika moyo, wamekata tamaa ya kuishi, ni wimbo gani kutoka kwako ambao unaweza kama unawafariji hivi na kuwarudishia ile ndani yao?
Au umenijaribu. Nimeona comment nyingi sana watu wanasema. Kuna watu mpaka wamenipigia simu. Sio Dar es Salaam tu, unajua Dar es Salaam wengine wameshangaa, mbona mazingira ambayo umefanyia video ya ajabu sana lakini nyimbo nzuri. Nikamwambia nimefanya huku huku kijijini kwetu. Hawakuamini kama hata hapa anaweza kama producer ambao wanafanya kazi kama ile, lakini wamebarikiwa sana, namshukuru Mungu.
Kitu ambacho najivunia ukiwa hapa nyumbani.
Nimepokelewa vizuri sana na TV za hapa. Hawajanitupa. Unajua kuna ile huyu jamaa anajikuta kama ni wa Dar es Salaam sasa nini, lakini watu hapa wana moyo sana, wana support gospel. Unajua kuna TV za nyingi hazisupport gospel, lakini wana support gospel sana, namshukuru Mungu.
Asante bwana, na imani hata tukizungumza hatuwezi kuweka utuo leo, lakini inabidi kwanza tuahirishe mazungumzo yetu kwa leo. Kwa kwenda kumaliza hivi katika mazungumzo yetu, natamani uweze kusema na watu wanaokutazama kupitia Sadi TV kwa wakati huu, kwa kuwaambia kwamba wajiandae vipi kupokea kazi zako, lakini pia watazidi kunufaika vipi kupitia Kevin Heri.
Nawasalimu tena, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Kevin Heri, napatikana digital platform zote za muziki. Andika Kevin Heri utanipata. Hivi karibuni nakwenda kuachia track inaitwa Bado Naishi, itakuwa ni official video. Bado Naishi. Kuna wale watu wamepitia situation ngumu, umeumwa sana, umekumbwa na ajali, lakini Mungu amekusaidia mpaka leo unaishi. Sio kwa ajili wewe ni mzuri sana, hapana, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo ndo natamani kuzungumza na watu hivi karibuni. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, endelea kukaa karibu na digital platform zangu ili wa kwanza kupata baraka.
Asante bwana, nilikuwa na Kevin Heri kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tunafika tamati bwana. Ni East African Boy Chocho Brown akishua, nyuma ya kamera ni yule yule Director M. Niko na mbavu moja Msela Kapensa akivaa suruale, jua kuna unani mwingi sana. Uliza unaenda wapi mzee, kwa sababu anapoenda patakuwa hapajulikani, atakuwa amepotea njia. Niseme tu bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.